Ya kwanza tumeanza fugufugu, hawa vijana wote ambao wako hapa mbele kufanya mass registration ya identification card katika nchi yetu ya Kenya. Kitu ya pili, tunataka kuanza fugufugu registration ya chama ya Jubilee Party katika nchi yetu ya Kenya. Kitu ya tatu, tumesema Jubilee, that's a slogan. Jubilee, Jubilee, mbele pamoja. Kasongo must go, youth must vote, Matiang'i for president, youth must vote. That's our slogan across the country. La pili likimalizia, Mheshimiwa Kioni kutoka Kisii na sehemu zingine Kenya, tumeleta salamu za Dr. Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, mmesikia watu wanamtaja kila mahali katika nchi ya Kenya. Ni kwa sababu alifanya kazi nzuri akiwa pale government yenye iliyopita. Ndiposa Wakenya wameangalia kwa kila mahali wakasema huyu mzee anaweza peleka nchi yetu ya Kenya mbali. Sasa Mheshimiwa Kioni, kwanza tunakufulia kofia kama mimi. Mimi naitwa Mrembe. Kazi unafanya katika nchi yetu ya Kenya ni kazi safi. Na tukiambatana our youth president, nataka sasa tuanze kuzunguka county per county kuwafanya mambo ya registration ya Jubilee Party. Zile vyama zingine sitaki kuzitaja, mtaona wakianza kufanya, lakini we want to be ahead of them, kwa sababu sisi ndio tuko na maono, sisi ndio tumedungwa na mwiba, sisi ndio tunajua vile wanafunzi wanalala njaa. Na nataka kutangaza hivi leo kama rais wa vijana kutoka jimbo la Kisii na fugufugu la kutafutia Mheshimiwa Matiang'i kura katika nchi yetu ya Kenya, tutatembea usiku na mchana kadri ya uwezo wetu, iwe mvua iwe jua, iwake isiwake, kuhakikisha kwamba chama chetu cha Jubilee imekuwa na nguvu zaidi kuliko hapo awali. Vijana power! Jubilee tibim! La mwisho, kwa heshima na taadhima, mnaporudi sasa nyinyi mtakuwa ambassadors katika nchi yetu ya Kenya. You have got an opportunity to be here today. So you'll be the ambassadors, because I'm very sure the gospel that you are taking out right there, it will be able to help our young people in the country and to make sure that we have turned or we have made the country Kenya great again come 2027. Mungu awabariki mnaporudi, mkunywe maji safi na mfike salama salamini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
One of the reasons why I am personally very happy and excited with the presidency of Matiang'i. He is a person who will say nitaenda na ataenda. Hao wengine wakisema wanaenda, jua wanarudi. When they tell you this, you know it is the other way round. Uhuru could not tell us enough. Lakini I remember somewhere he was saying, you know, mtakuja kuniambia. We don't want to go back to it. But in Jubilee, we delivered. Electricity, wakati Jubilee ilikuwa inaingia 2013, TNA Jubilee, same party. Electricity connectivity was below 50%. By the time they were leaving, actually it is not even below 50%, it was below 30%. We talk about education. If you look at the education, which was done by Matiang'i that time, Matiang'i found the education in shambles. Mtihani mnajua pale mle mlikuwa mnafanya fanya wakati wengine. Matiang'i akakuja mkanyooka sawa sawa. You are products of good marks. True or not true? True or not true? Sasa chapati. During Matiang'i's time, and it's not my, during Jubilee's time, we had near accomplishment of universal healthcare. And it was tried in 4 counties. Moja ilikuwa Kisumu, ile ilikuwa Nyeri, niambie zile zingine. Embu.